Legend ulikuwa unazungumza hapa.
Alikuwa anasema tofauti na zamani, ujue kumsikia mnyama Dar es Salaam Young Africans kushinda mabao mengi ugenini kama leo Simba ilichofanya, ilikuwa inakuwa inaletwa na ugumu kidogo wa uwanja. Sasa bodi ya ligi imekuwa strong sasa hivi, mpira kidogo una tembea kwenye viwanja vya mikoani. Kimewaponza wale. Zamani tulikuwa tunasema Okwi nani Chama Okwi wakati ule hawezi kucheza mkoani. Leo Chama akaichukua mechi yake, kaiweka mfukoni, kaamuru inakwendaje first half. Na Chama mkataba wake unakaribia kuisha, anataka kuchonganisha mashabiki na viongozi hapo. Mkataba unakaribia kuisha, bwana Chama amerudi tena kazini. Alikuwa kwenye ubora wake. Nimecheck first half, fantastic performance kutoka kwa Simba. Na nadhani sijawahi kuona mashabiki wa Simba wakiwa wameridhika na timu yao katika miezi ya karibuni.
Golini sio mchezo.
Na performance as well kama leo. Well deserved. Wachezaji wawili wageni, Oscar alisema usichelewe ukiletwa kwa ajili ya kutibu matatizo. Watu walishaanza kuwakumbuka kina Baleke hapo. Walikuwa waelewelewe mikimbio ya kina Freddy. Leo wote wawili wamefunga chap chap.
Chap chap.
Chama amerudi katika ubora wake, good performance. Leo mabao ya Simba yamefungwa na kiungo, yamefungwa na washambuliaji wawili, yamefungwa na beki. Unataka nini zaidi?
Nadhani katika kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni ni kutenda dhambi kumfananisha Chama na mchezaji mwingine yoyote ambaye yuko Tanzania kwa sasa. Chama ni kama mtu ambaye anaishi kwenye dunia yake. Anaweza akawa na vitu vingi huvipendi. Basi walau hata uheshimu akili yake ya mpira na ufundi ambao uko kwenye miguu yake. Hivyo vingine unaweza ukawa huvipendi tu. Walau mheshimu basi kwa vitu viwili: football brain na namna ambavyo miguu yake ina operate uwanjani. Ni mchezaji wa daraja la juu. Anaweza akawa anaelekea kwenye sunset, lakini bado kwenye time hii ya miaka 5 mimi sijawahi kumuona kiungo mbunifu mwenye weight ya Clatous Chota Chama kwenye timu yoyote. Yuko sehemu nyingine tofauti. Na sina hakika. Edo alikuwa anazungumza kwa sababu tumekuwa na tabia, ni kama tabia sasa kwa wachezaji wengi ambao mikataba yao inaelekea ukingoni. Huwa unaupiga mwingi kwenye season ya mwisho. Yes, sio Simba tu, sio Yanga tu. Timu nyingi wakati mikataba inaelekea mwishoni, mchezaji unaweza ukamsaini kwa miaka 2 3 na akaja anasuasua, lakini mwisho kule wakati mkataba unaelekea ukingoni amekuwa na kiwango bora zaidi. Lakini Clatous Chota Chama huwa anakwenda chini, ndio maana tunapiga kelele. Ni kwa sababu we expect him kumuona yuko juu siku zote kule ambako anastahili kuendelea kuwepo.
Juu.
Na leo kiukweli alikuwa na mechi nzuri sana. Ukimuona mchezaji ambaye hafungi goli kwenye timu ambayo inashinda mabao 4, lakini bado anaweza akakupa man of the match performance bila kufunga goli kwenye match, unapaswa.